Wa hatua ya 16 bora leo hii kulikuwa kuna michezo mitatu, huu ni mmoja wapo. JKT Tanzania wakicheza na Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza walicheza na Mabao FC na kushinda 2-1, lakini raundi ya 4 wakashinda 3-0 dhidi ya Mambali. Mambali waliotolewa na Mbeya, tafuta timu moja tu ambayo itakwenda kwenye hatua ya robo finali, kwa maana ya zile 8 bora. Tuko kwenye na JKT. Omar Mdoe kutoka Tanga ndio mwamuzi wa kati wa mchezo wa leo, atasaidiwa na Bashiru Mataka wa Lindi na Crispini Mwakalinga kutoka kikosi cha JKT Tanzania, akianza mbele kule kijana Jafari pamoja na Edward Songo. Jafari ameanza juu kule. Ya kwanza kikosi chao wengi wanaonekana wanaofahamika wengi ni Baganga, Mtegeta, Mwankemwa huyu alikuwa Tanzania Prisons, lakini vile vile Kayongo pamoja Ahmad Ali, kocha mkuu kwa upande wa timu ya JKT Tanzania, moja katika ushindi wa 2-1 dhidi ya Biashara. Kabumbu akilianza vijana wa Mbeya Kwanza. Mchezo maridadi ile Mohamed Mwanya, ni Mohamed Mwanya, sio Mwaya, huyu ni Mohamed Mwanya. Jafari Abdul Maka Malusi kocha kwa upande wa Nangu. Proingizwa ndani maridadi ule Mohamed Bakari. Mohamed Bakari ameweka kwenye njia huku ndani sasa. Gado tumbukiza chini ndani kule, chuma unatangulia JKT Tanzania. Cross maridadi ile Salum Hamis Gado. Mpira ulioko pembeni huku na aliyetoa pasi ile akaenda kuitaka tena ndani akarudishiwa. Wamejifunga. Wamejifunga wenyewe Mbeya Kwanza katika harakati za kuokoa. Hussein Idi Abdallah narudisha ndani pasi hizi wanazotoa. Haya, nafasi kwa JKT, chuma cha pili. Back pass imewagharimu vijana wa Mbeya Kwanza. Nyavu irudishwa back pass kubwa sana ile, bila kuangalia hatari ambayo inaweza ikawakuta. Songo alikuwa anaivizia vizia, ilivyorudishwa huku kwa Vincent Mtega, Edward Songo akaimalizia. 2-2 mpaka sasa ndani ya dakika 14 tu. JKT Tanzania na magoli mawili. Fari Abdul imewekwa kwenye njia ndani kule, mkute Anwar Kilemile aitumbukiza ndani huku, nafasi nyingine anacheza goalkeeper na pangua ile mpupua, bado hatari iko pale pale. Jafari ingiza ndani kule, nafasi, goli la tatu. Kabla ya dakika 20 JKT wanapata goli la tatu. Aliyefunga goli lile la pili anafunga na goli la tatu, Edward Songo Junior. Kichwa aliutumbukiza ule, Songo akaumalizia tu kwenye nyavu. Huenda tukashuhudia karamu ya magoli hapa. Edson meweka kwenye njia ndani kule, pambana pambana ile, mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Mpira ukipigwa mrefu kule sasa, tuliza maridadi ndani ya box, kapigwa chenga golikipa, nafasi ya kupata goli la nne imerushwa tena. Namna gani wanaichanganya JKT. Kwa nafasi nyingine nzuri ile, Ngecha na Msengi alinyanyua daruga sana ile. Free kick kwa jana Ale Msengi, kadi ya njano kwa Ibrahim Ngecha, ambapo sasa inakuwa hii ni mara ya pili kuandikwa kwenye kitabu cha mwamuzi. Mara ya kwanza aliandikwa kwa sababu alijifunga, na sasa hivi amecheza foul. Ameruhusiwa kupiga. Enoch Mkanga, nyepesi ile kwa Dennis Richard. Anachekechwa mtu apito kule, ameachwa. JKT kwenye shambulizi tena lingine, anawekwa mtu chini. Kadi ya njano iko mkononi, anaambia captain kamata hii Boniface Maganga kwa mchezo sokuwa kiungwana. Nali. Dakika tatu zimeongezwa, mpira ukinyanyuliwa ndani kule, nafasi ile, cheza goalkeeper na ukamata. Hata hivyo pia ni offside. Shiza Kichuya na dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizwa na mwamuzi wa kati Omari Mdoe kutoka Tanga. Kipindi hiki cha pili, mchezo Wa kutafuta kwenda kwenye robo fainali ya kombe la CRDB Federation. JKT Tanzania wakicheza na Mbeya Kwanza. JKT wakianza na kasi kubwa, lakini counter attack maridadi wameiandaa vijana huku. 1-2 maridadi ameachwa mtu anawekwa chini. Foul. Kadi ya njano iko mkononi mwa Mdoe. Chomoka kwa kasi kubwa, lakini Kilemile ambaye alikatisha uwanja kwenda kusaidia kukaba kajikuta amemchezea ndivyo sivyo. Apigwa shuti la moja kwa moja ndani kule, acheza golikipa anapangua ni kona, akiutoa Dennis Richard. Fanya saving maridadi Abdul. Sio tena Jafari Abdul. Jafari Abdul, mpira unakwenda nje, goal kick. Na kuwa goal kick. Bado vijana wa Mbeya Kwanza wana mengi. Tarimo Oscar ichelewesha ile, amekuwa tena kwenye njia na Mwangosi. Tarimo ndani ya box, Tarimo, goal kick. Ana maskara kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Biashara alitumbukia langoni mara tatu peke yake. Mwalimu Maka Malusi leo alimwanzia nje. Kichuya ametumbukiza ndani, Kichuya kule, cheza golikipa anapangua, amesukumwa ile. Wakati anafuata mpira ule alikutana na mshambuliaji Edward Songo. Alilomlazima kufanya subra kidogo chini pale. Tarimo kaitupa kwenye njia huku, sasa amepinda kule Mwankemwa yule. Mwankemwa anaweka kwenye njia ndani huku na uwai na goalkeeper anaukamata Dennis Richard. Pigwa mpira mrefu ndani huku, ametuliza ndani ya boksi Hassan Nasro Maulid Muzili Nkule anaitumbukiza kubwa ndani kule, mpira kusimama kwa muda, cross ile ya Muzili Nkule enda kagongana vichwa goalkeeper pamoja na Brown Mwankemwa, beki wa kushoto wa Mbeya Kwanza. Waloweza kujitokeza kwa ajili ya kufuatilia kabumbu hili wamekuja. Hawa ni watu wa soka kweli kweli kwenye mpira. Inaonekana sasa Ilunda ndo nafasi yake ya kuingia, Joseph Michael Ilunda. Na hii ndio cross ambapo Dennis Richard alienda ile akakutana kichwa yeye na beki wa kushoto Brown Mwankemwa wa Mbeya Kwanza. Alazimika kufanyiwa mabadiliko Dennis Richard. Joseph Ilunda anaingia nafasi ya Dennis Richard. Atafanya nini? Baraka Mwangosi. Baraka, mpira unakwenda nje. Shuti lake limekwenda nje. Kosa target, lakini alitengeneza vizuri kabisa. Nafasi alipata nzuri sana ile Oscar Tarimo, lakini chenga yake ile ikashtukiwa na Edson Katanga. Ingekubali ile ilikuwa anapita Kanga pembeni kwa Brown Mwankemwa, anautumbukiza mkubwa ndani kugonga kichwa kile, anautoa nje Wilson Edwin Nangu. Kona akipata Mbeya Kwanza.
Namba 10 wa JKT Tanzania Edward Joseph Songo.
Naam, dakika 90 zimemalizika. Upande wa takwimu zikionyesha ni kwamba ni 4-3, mipira iliyoenda nje ni 3-4, umiliki wa mpira ni kwa 59 dhidi ya 41. Hizo dakika 90 zimemalizika. JKT Tanzania magoli 3, Mbeya Kwanza 0.